It's important to be very, very clear about
Marekani imekiri hadharani kwamba imeshindwa kuhakikisha inafanya mabadiliko ya kiutawala ndani ya taifa la Irani.
the funds in question are not American funds, taxpayer money.
Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, amekiri hadharani kwamba katika miongo miwili iliyopita Washington imefanya majaribio ya kutaka mabadiliko ya utawala nchini Irani.
They are Iranian funds that have been in South Korean for a number of years.
Juhudi za kuuangusha uongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani hata hivyo zimeshindwa, alikiri.
And it's important to be very, very clear about it.
Blinken alikuwa akizungumza katika Baraza la Mahusiano ya Kigeni mjini New York siku ya Jumatano alipoulizwa kama Marekani inapaswa kupitisha sera mabadiliko ya utawala nchini Iran.
The funds in question are not American funds, American taxpayer money. They are Iranian funds that have been in South Korean banks for a number of years.
Nadhani tukiangalia miaka 20 iliyopita, majaribio yetu katika mabadiliko ya sera hayajapata mafanikio makubwa, Blinken alisema kwa kicheko kutoka kwa watazamaji.
And it's important to be very, very clear about it. The funds in question are not American funds, they're not American taxpayer money.
Alihusisha kushindwa kuchochea mabadiliko ya utawala na kukosekana kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Washington na Teherani tangu Aprili mwaka 1980 wakati Rais Jimmy Carter alipokataa uhusiano wa Irani kufuatia mgogoro wa mateka wa mwaka 1979.
They are Iranian funds that have been in South Korean banks for a number of years. And it's important to be very, very clear about this.
Blinken alisisitiza kuwa mienendo migumu nchini Irani, akibainisha kuwa Marekani kwa njia nyingi sio chanzo bora cha mtazamo wa wazi juu ya hilo kwa sababu nchi hizo mbili zimejitenga.
The funds in question are not American funds, they're not American taxpayer money. They are Iranian funds that have been in South Korean banks for a number of years.
Alidai kwamba matumizi ya upinzani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu Irani yanakisi angalau nusu ya idadi ya watu, lakini sio wazi kama hivyo.
And it's important to be very, very clear about this.
Alikiri kwamba kuna kipengee cha kihafidhina nchini Iran ambacho ni muhimu kwa idadi ambayo bado iko kwenye utawala.
The funds in question are not American funds, they're not American taxpayer money. They are Iranian funds that have been in South Korean banks for a number of years.
Hata hivyo, majaribio kadhaa ya maandamano ndani ya Irani yanatajwa kuwa ni sehemu ya mipango ambayo ilikusudiwa na Marekani katika kuuangusha utawala wa Kiislamu wa Irani chini Ayatollah Ali Khamenei, lakini mipango kama hiyo ilishindikana kama alivyoeleza Bwana Blinken.
And it's important to be very, very clear about this. The funds in question are not American funds, they're not American taxpayer money.
Pia alikiri kuwa Washington ilijaribu kuchochea jamii ya Irani, akibainisha hata hivyo kwamba ni vigumu sana kufanya hivyo kutoka nje.
They are Iranian funds that have been in South Korean banks for a number of years.
Tulijaribu kufanya kwa wakati tofauti na kwa uwezo wetu wote, kuwawezesha wote watu wa ndani wa Irani ambao wanataka mustakabali tofauti wa nchi kuwa na uwezo wa kuwasiliana, kuwa na uwezo wa kusimama, kuweza kuwa na rasilimali za kufanya hivyo, Bwana Blinken alisema.
And it's important to be very, very clear about this. The funds in question are not American funds, they're not American taxpayer money. They are Iranian funds that have been in South Korean banks for a number of years.
Blinken pia alipendekeza Teherani inaweza kufikiria kwa dhati kutengeneza silaha za nyuklia huku kukiwa na mvutano unaongezeka katika Mashariki ya Kati, na kuongeza pia utawala wa rais ajaye Donald Trump utalazimika kufanya mazungumzo na Teherani ili kuzuia kutengeneza mabomu ya nyuklia na mabomu mengine.
And it's important to be very, very clear about this. The funds in question are not American funds, they're not American taxpayer money.
Wakati wa muhula wake wa kwanza wa urais kutoka 2017 hadi 2021, Trump alijiondoa katika makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 ambayo yalilenga kufanya iwe vigumu kwa Iran kupata silaha za nyuklia na kufanya kile kinachokita kampeni ya shinikizo la juu.
They are Iranian funds that have been in South Korean banks for a number of years. And it's important to be very, very clear about the funds in question are not American funds, they're not American taxpayer money.
Wiki iliyopita gazeti la Washington Journal lilisema kuwa timu ya mpito ya Trump inazingatia chaguzi za kulenga Irani pamoja na shambulio la moja kwa moja kwenye vifaa vya nyuklia.
They are Iranian funds that have been in South Korean banks for a number of years.